Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema barabara ya juu iliyojengwa eneo la TAZARA Dar es Salaam itafunguliwa mwezi Oktoba mwaka huu na Rais Dr. John Magufuli, na kwa sasa ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 98. Ujenzi wa barabara hiyo ya juu umefadhiliwa na serikali ya Japani kupitia shirika la maendeleo la kimataifa la Japani JICA, ambapo leo walikuwa wanafanya ukaguzi wa miradi ambayo wanaisimamia hapa nchini. Nurdin Selemani ana maelezo zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa amefika TAZARA na kupokelewa na viongozi kadhaa, kisha kujionea namna ambavyo magari yanapita, huku lengo la ujenzi wa barabara hiyo likiwa limekamilika ambalo ni kumaliza msongamano. Kisha akaenda Ubungo ambapo ujenzi wa flyovers umeshaanza, na kisha kakiri ujenzi huu umekuwa ni faraja kwa taifa.
Jambo hili ni la faraja kwetu, na kwa kweli maendeleo haya ni mazuri, na wazo hili ambalo Mheshimiwa Rais alileta na kuridhia kutoa fedha na uanze ujenzi chini ya udhamini wa serikali ya Japani. Na serikali ya Japani wote mnajua ni serikali rafiki na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo tumeendelea kukamilisha miradi hii ambayo serikali ya Japani nayo imeweza kutoa mchango wake katika ujenzi wa daraja hili. Kwa hiyo ukaguzi huu ni wa mwisho kujiridhisha tu kwamba sasa tuko tayari kwa ajili ya uzinduzi, na baada ya hapo tutamjulisha Mheshimiwa Rais kwa taratibu zinazofuata ili sherehe ziandaliwe na Watanzania waje washuhudie uzinduzi wa daraja hili. Na kwa hiyo Dar es Salaam sasa abiria watakuwa wanasafiri katika kipindi kifupi sana. Lakini hii pia inapunguza msongamano wa magari yanapotembea, alafu kukwaruzana, kugongana uso kwa uso. Ujenzi huu pia unanusuru, unaondoa kabisa uwezekano wa ajali hizo kutokea.
Baada ya hapo, ukaguzi wa miradi inayofadhiliwa na JICA kaendelea, ambapo ujumbe ukaenda hospitali ya taifa Muhimbili kujionea kituo cha umeme ambacho kimemaliza tatizo la kukatika mara kwa mara kwa umeme hospitalini hapo.
Jangwani huku kwenye majaruba. Kwa hiyo ikitokea mvua zimenyesha, maji yakajaa, tunazima ile line. Kwa kuwa na probability ya Muhimbili kukosa umeme masaa 24 au zaidi. Na kutokana na zile human activities zilizoko kule Kariakoo, kwa sababu ile line inapita Kariakoo. Kuna watu wanajenga magorofa, kuna watu wanashusha mizigo yao, walikuwa wanagonga zile nguzo. Kwa hiyo unakosekana umeme kwa sababu kule ni mwanzoni na huku walikuwa ni mwisho. Kwa hiyo Muhimbili kwa mwezi walikuwa na uwezo wa kukosa umeme mara mbili au mara tatu kwa siku in average. Lakini saa hizi toka tumeanza kutumia hiki kituo ambacho kina zaidi ya miezi 16 sasa, hatuna interruption yote ambayo imetokea.
Kwa katika mara moja kwa siku Muhimbili tulikuwa tuna uwezo kutumia mafuta kiasi kilichopungua lita 2000, ambayo kwa mara mbili kwa wiki ni kama lita 4000, ukipiga kwa mwezi ni kama lita 16,000 ambazo ni karibu milioni kama 35 kwa mwezi. Sasa hivi gharama yote imepungua. Kwa hiyo tutumie gharama kubwa zaidi ya hiyo.